Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Jenista Mhagama amewataka watendaji kuhakikisha wanatoa taarifa ya fedha za wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF ambao wamefariki au wamehama na isiwe sababu ya fedha hizo kuliwa kwa niaba ya wanufaika hao. Akiongea na wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF ambao wapo katika wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Jenista Mhagama amesema kuna baadhi ya wanufaika wa mpango huo wamefariki na wengine wamehama. Hivyo amewataka watendaji kutoa taarifa ya fedha wanufaika hao na isitokee mtu yeyote yule akala fedha kwa niaba ya wanufaika hao.
Ila niendelee kuwaomba sana watendaji wote, fedha za TASAF ni za walengwa na ziende kwa walengwa. Kama kuna jambo lolote mlengwa hayupo, amehama, ametangulia mbele ya haki, basi fedha hizo zitolewe ripoti na isiwe ni sababu ya mtu mwingine kuzila fedha hizo kwa niaba ya mtu ambaye alilengwa kwenye mfuko wa TASAF. Kwa hiyo kila mnufaika apokee fedha yake kwa wakati, kwa kiasi kinachotakiwa ili aweze kujikimu. Niwahamasishe wale wenye uwezo wa kuanza vikundi vya kiuchumi, anzisheni vikundi. Ninawatizama hapo wengine naona kabisa nguvu bado ipo. Kama unaona nguvu bado ipo, anzisheni kikundi cha kupika pombe, anzisheni kikundi cha kuuza mboga za majani, anzisheni kikundi cha kufanya kazi zozote, ama kikundi cha kupeana, ama kikundi cha kuweka na kukopa. Anzisheni, kitawasaidia.
Akitoa taarifa matumizi ya fedha za wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF katika halmashauri ya wilaya ya Songea, Neema Magembe ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri hiyo amemwomba Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi, Utawala Bora, Jenista Mhagama kuwaleta wataalamu kutoka TASAF kuja kutoa elimu ya fedha hizo kwa viongozi wa halmashauri hiyo ili fedha hizo zisilete shida katika halmashauri hiyo.
Ombi langu kwako uridhie na kuruhusu viongozi kutoka ofisi ya TASAF makao makuu Dodoma wafike na kutoa elimu, wafike na kutoa tafsiri sahihi za miongozo ya utekelezaji wa miradi ya TASAF pamoja na kutujengea uelewa viongozi wote wa ngazi ya halmashauri. Hapa nikimaanisha waheshimiwa madiwani wote pamoja na wataalamu wote, viongozi wote kwa ngazi ya tarafa, viongozi wote kwa ngazi ya kata, viongozi wote kwa ngazi ya vijiji, wanakamati na wananchi wote wanaosimamia utekelezaji wa miradi hii kabla hatujaanza kutumia fedha hizi nilizozitaja hapa. Mheshimiwa Waziri, hali hii itasaidia kuondoa migogoro isiyo ya lazima, itaondoa tafsiri zisizo sahihi za miongozo ya usimamizi wa miradi ya TASAF.
Mheshimiwa Jenista anafanya kazi ya wananchi wa Peramiho, lakini anazunguka nchi nzima. Na sasa Mheshimiwa Rais amempa majukumu ya kushughulikia masuala ya watumishi, na ni jambo ambalo analifanya kwa weledi mkubwa. Leo nimeshuhudia akitoa darasa pale Songea Manispaa kwa watumishi. Amekumbusha enzi zake za ualimu, alikuwa anatufundisha pale. Hongera sana Mheshimiwa Jenista. Na ndio maana hata wanaperamiho hamuoni wala hamna kigugumizi na hamuoni sababu ya kuficha kwamba Mheshimiwa Jenista mwaka 2025 tena, au sio? Na ndio maana hata wanaperamiho hamna kigugumizi kusema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwaka 2025 mitano tena, au sio? Wakati mnapita kukagua hili soko, Mheshimiwa Waziri, kuna baadhi ya wananchi walikuwa wananiambia, anasema kama kuna jambo amewafurahisha wanaperamiho ni kuwajengea soko hili. Na mimi nilimwambia yule mtu, nilimwambia kwamba yako maeneo mengine yamejengwa masoko lakini sio maeneo rafiki. Lakini hapa Peramiho ni eneo rafiki sana. Uongo kweli? Huu mji utakuwa, utaendelea kupendeza. Na niwaambie huu ni mwanzo wa kukuza miji yetu. Kwa hiyo niwapongeza sana wanaperamiho namna ambavyo mmepokea, lakini mmepokea miradi ambayo mnatekelezwa kwa nguvu zenu zote.
Wakitoa shukrani zao kwa serikali kwa kuwasaidia fedha kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF, baadhi ya wanufaika wa mpango huo wamesema pesa hizo zimewasaidia sana kujikimu katika maisha yao na sasa wana uhakika mkubwa kupata milo mitatu kwa siku.
Mimi nimeachwa na watoto ambapo watoto hao baba yao mama yao wamefariki, lakini mimi inaniendesha hiyo, nasomesha mpaka nasema hivi yuko kidato cha 5 anaenda cha 6. Kwa hivi nashukuru sana, na mimi mwenyewe binafsi nalisha familia zingine zilizoko nyumbani. Naombeni sana mzidi kutupa moyo huo na mzidi kutuwezesha kama mnavyoamua, na sisi tunashukuru sana Mama Samia huyo. Wenzangu wote niliokuwa nao hapa, kweli kwa niaba yao wanashukuru, asante sana.
Faida hii napata, nasomesha mjukuu wangu yupo darasa la 7, namnunulia uniformu anavaa, nafugafuga tukuku nyumbani pangu pale. Nikiwa na ziki nauza tukuku tu napata hela.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.